Fuse Technology 101. Dj Sma. Of course, unaweza ukanifollow Instagram @djsma255, the multi-talented genius. Napatikana hapa hapa SNS Fuse Technology 101. Segment ni Phones 360. Microsoft naye amezindua ya kwake. Sasa upande wa Microsoft is a bit more interesting. Cha kwanza kabisa huwa naongelea practical technology au teknolojia ambayo ina manufaa, sio ya urembo tu wala sio gimmick. Wamezindua speaker ambayo ni speaker ya desktop, lakini at the same time ina act kama USB hub au ina act kama hub, kwa maana kwamba ina 20 watts, woofer zake ni 15 watts na tweeter yake ni 5 watts for a total of 20 watts, ambayo kwa ajili ya desktop inatosha. Ina 2 USB-C, ina HDMI 2 ambayo ina support 4K at 60 frames per second, ina PD power delivery ya 60 watts. Vile vile it's versatile kwa maana kwamba ina support Windows, ina support Mac OS. Kwa hiyo unaweza kaitumia na OS zote mbili. Bei yake ni dola 250. Sasa katika vitu ambavyo I was interested zaidi katika Microsoft waliozindua ni Surface Laptop Studio. Surface Laptop Studio it's very versatile kwa maana kwamba kwa lugha ya kirahisi tunasema kama ni kiraka, inaweza ikapiga namba yoyote au ina form factors zenye kubadilika. Cha kwanza unaweza ukaitumia kama laptop ya kawaida, cha pili unaweza ukaitumia kama tablet, na cha tatu unaweza ukaitumia kwenye stage mode. Kwa wafuatiliaji wazuri wa Surface products, kuna Surface Studio ambayo ni desktop lakini it's very versatile. Kwa hiyo hii ni laptop version ya hii, na hii ni kitu ambacho creators wataenjoy sana kuitumia, kwa sababu ukiwa kwenye safari unaweza ukaiconvert ikawa tablet ukapiga mzigo wako fresh. Ukiwa kwenye desktop au unataka kuchora au unataka kufanya creativity, unaweza ukaiflip ikawa kwenye tent mode alafu ukapiga mzigo wako. Let's say unaandika au una type, unaweza ukaigeuza ikawa kwenye laptop mode. Kwa hiyo it's very versatile. Kama ni content creator ni kitu ambacho nenda kakiangalie. Kingine walichozindua ni Surface Pro 8. Hii ni tablet yao na imefikia generation ya 8. Inatumia the latest Intel ambayo inatumia Evo platform. Ina port mbili za Thunderbolt 4. Upande wa sound iko vizuri, inatumia Dolby Atmos. Upande wa mic au conference au kurekodi inapiga 2 studio mics. Ina mic mbili za studio ambazo zinarekodi kwa quality nzuri. Selfie camera ina 5 megapixel, nyuma ina 10 megapixel ambayo ina uwezo wa kurekodi 4K. Screen yake pixel sense iko vizuri sana na screen yake ni 120 Hz refresh rate. Sasa hapa kuna kitu kimoja ambayo iko very interesting. Ni kwamba kuna Surface Pro 8 alafu kuna Surface Pro 8X. Tofauti ni nini? Everything is exactly the same, kasoro ni kwamba Surface Pro 8 inatumia platform au architecture ya processor ya x86, lakini X series inatumia ARM. ARM wanatumia processor ya SQ2 ambayo ni processor wameitengeneza kwa ushirikiano kati ya Microsoft na Snapdragon, Qualcomm Snapdragon. Ni maalum kwa ajili ya Surface products za Windows. Na Microsoft ndo walianzisha kutumia ARM kwenye operating system yao. Mac kama kawaida huwa anakuja late, ila Mac au Apple implementation yake inakuaga practical. So walipokuja na M1 walionyesha dunia kwamba processor za ARM ziko tayari kupambana na architecture ya 886 na zina perform vizuri kushinda processor ya x86, ziko more power efficient na zinapiga mzigo hatari. Kama wewe una mpango wa kununua Surface Pro, na kushauri kachukua ya ARM au Surface Pro X. Kingine walichozindua ni Surface Go. Ni tablet ya Surface ambayo ndo form factor ndogo zaidi ambayo ina run Windows. Na cha mwisho kabisa ni Surface Duo. Ndo bidhaa pekee ya Microsoft ambayo haitumii operating system yao, inatumia Android. Hii ni Surface Duo 2. Walitoa ya kwanza, haikufanya vizuri sana, bei yake ilikuwa inauzwa approximately dola 1500, lakini kutokana kwamba na matatizo walislash mpaka dola 700. Wameiboresha, iko slim zaidi, bezel zake ziko more improved, ina glance view, kamera zake zimeboreshwa, processor yake ni 888 Snapdragon. Muda wa DJ Sma verdict. Is it worth upgrading kwenye upande wa Microsoft? Products za Microsoft mpya walizotoa, je, ina worth ku upgrade kutoka za mwanzo? Yes.
Especially kwenye Surface Laptop Studio, hii ndo mara ya kwanza wanaitoa, it's totally worth it. Kama ni mtu ambaye unapenda kutumia platform ya Windows na ni content creator, definitely if you can afford it, kama unaweza kuafford, nenda kanunue Surface Pro Studio. Surface Pro 8, Surface Pro 8X zote is a very good upgrade, ni upgrade bora ukilinganisha na generation zilizopita au product zilizopita, ila ARM is the future. Na kushauri kama unataka kununua kati ya Intel processor au ARM, na kushauri kanunue ya ARM. Utapata betri ya muda mrefu zaidi, performance yake is much better, and ARM ni rahisi zaidi kurun natively applications za Android, kwa sababu Android it's built on ARM. Japokuwa x86 pia vile vile inaweza ikarun Android, still natively ARM is much better. Cha mwisho na wao wametoa kalamu yao Surface Slim Pen 2, nothing special, ina maboresho lakini haistahiki kuchukua muda wetu kuiongelea. Nenda kaifuatilie mwenyewe, kama ni mtumiaji wa Surface Pen unaweza ukaenda kuichungulia. Ila hapa nilichopenda ni kwamba Windows is very versatile. Windows 11 waliotoa hii, kwa maana kwamba inapiga mzigo vizuri smoothly kwenye tablet, hiyo hiyo inapiga mzigo vizuri kwenye laptop, hiyo inapiga mzuri kwenye desktop, vile vile ina perform vizuri kwenye processor zote, kwenye processor za x86, vile vile kwenye processor za ARM. Na mimi nakushauri ARM is the future. Kama unataka kununua processor system, nenda kanunua system ya ARM. Phones 360. Una swali lolote, kuna chochote ungependa kushare na sisi, feel free. Instagram, YouTube, DM, DJ Sma 255 hapa hapa SNS.